Chamwino Dodoma kuweza kushuhudia zoezi zima la uapisho ambapo Humphrey Polepole na mwenzake Waziri Kindamba wanapishwa hii leo.
Kiapo cha Balozi Humphrey Hezron Polepole.
Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Makatibu Wakuu na Naibu Katibu Mkuu, Katibu Tawala wa Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, baada ya kuapisha viongozi hawa, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili kwa ajili ya kuongoza kiapo cha maadili kwa viongozi uliowaapisha.
Naomba wale mnao kula kiapo msimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma.
Mimi Humphrey Hezron Polepole ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria inavyoelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi kwa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae alafu mweke sahihi.
Sasa naomba kumkaribisha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa maneno mawili matatu. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa manaibu mawaziri wote wawili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makatibu wakuu kiongozwa na Katibu Mkuu Ikulu Dr. Kusiluka, Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Siwangilwa, Mwenyekiti wa Kamati ya Maadili, watendaji wa serikali mlioko hapa, wanafamilia wa waapishwa. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi ya kutoa salamu. Nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa wote wawili ambao wamepata dhamana, heshima na kuaminiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Rais amewaamini. Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa ya nafasi aliyowapangia. Watanzania nao wana matumaini makubwa kupitia utendaji wenu mahali mnapokwenda kufanyia kazi. Tunatambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni kiongozi mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Njombe. Njombe ni mkoa uliojipambanua kwa shughuli za kiuchumi nyingi ikiwemo kilimo, lakini pia shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo wana Njombe wanashughulika nazo wakati wote. Lakini pia Njombe ni mkoa ambao kiusalama bado unafanya vizuri Kwa sababu uko katikati na makutano ya uelekeo wa mkoa wa Ruvuma na mikoa ya kusini, nyanda za juu, Mbeya, Songwe na mahali pengine. Kwa hiyo kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, tunaamini utaungana wananchi, utawaongoza wananchi katika kujiletea maendeleo, lakini kuimarisha hali ya ulinzi wa usalama na shughuli zote ambazo utakabidhiwa kwa miongozo iliyopo na miongozo ya mkuu wa nchi. Mheshimiwa Balozi, kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuamini kuiwakilisha nchi yetu nchini Malawi, na heshima aliyokupa Watanzania nao wana matumaini makubwa, kwa sababu Malawi ni nchi jirani. Malawi ni nchi ambayo tumeishi kwa muda mrefu tukiwa na mahusiano makubwa mazuri, lakini Malawi ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo Tanzania kama nchi jirani ina matarajio makubwa kwamba fursa zilizoko nchini Malawi nasi pia tutanufaika. Wewe ukiwa mwakilishi wa Tanzania nchini Malawi utaimarisha hali ya ulinzi wa usalama, kwa sababu ni nchi zilizoko kwenye mipaka. Kwa mipaka yetu lazima iendelee kuwa salama ili wananchi wetu waendelee kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao kwa utulivu mkubwa. Lakini kuimarisha diplomasia, kuhakikisha kwamba nchi zetu zinajenga mahusiano na kuimarisha mahusiano ya kisiasa, kiuchumi, lakini pia hata kiutamaduni kwa sababu ya mwingiliano huo. Kwa hiyo tunayo matarajio makubwa na Mheshimiwa Rais pia ana matarajio makubwa kwamba maelekezo yake atakayotoa yatafanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii nilikuwa na muda huo mfupi wa kuwatakia kila laheri pia kuanza majukumu yao, ili pia tuweze kuifanya nchi yetu kukamilisha malengo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii fupi. Asante.
Shukran sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kabla hatujafika tamati, naomba Mheshimiwa Rais kama una lolote ungependa kuongea nasi. Karibu sana.
Karibuni, kae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Naibu Waziri Mambo ya Nje, Waziri TAMISEMI, ndugu waapishwaji mlio hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali mliopo na wanafamilia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tunaendeleza kazi kwa kuswap watu maeneo mbalimbali. Leo tumeapisha watu wawili, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, najua baada ya hapa watakuweka darasani kwanza pale chuo cha diplomasia. Utakapotoka pale, kabla hujaenda Malawi, nitakutana nawe. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unakwenda Njombe. Waziri Mkuu alishasema yote. Anayeondoka, anayestaafu amefanya kazi nzuri. Naomba anzia hapo, ongeza jitihada, nenda mbele. Njombe ni mkoa wenye kila kitu, na kwa hiyo unaweza kama utatulia, unaweza ukapandisha kipato kwa kiasi kikubwa pale Njombe. Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, pamoja na kwamba Njombe ni mkoa unaozalisha chakula kwa wingi, tuna changamoto ya nutrition hapo, kaangalie vizuri. Huko nyuma nilifanya mikataba na wakuu wa mikoa na wamefanya kazi nzuri. Nafikiria pia kufanya tena mikataba na wakuu wa mikoa kusimamia mambo ya nutrition, kwa wakati zame hilo. Lakini pia usisahau swala la chanjo. Nenda jitahidi, shikiana na wenzio, kahamasishe watu wachanje. Kama mlivyosikia tayari kuna Omicron B01 sijui ameanza huko Asia, na wakianza huko hawako mbali kuja kwetu. Kwa hiyo naomba mkasimamie hilo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema. Takie kazi njema, nendeni kafanyeni kazi. Kwa pamoja tujenge nchi yetu. Asanteni sana.
Shukran sana Mheshimiwa Rais, na ndo tumefikia tamati ya shughuli yetu. Na kinachofuatia sasa ni picha na Mheshimiwa Rais, na picha hizo zitapigwa nje katika makundi tofauti manne. Tutaelezana utaratibu zaidi wa picha hizo hapo nje. Shukran sana.